Sasa Binti na Rafiki na DJ Ramsey Roy
Yes.
Tumedu
kwenye Kipimajoto. Hebu imagine ujieke katika hii hali. Uko pale kwenye gari, umeabiri gari, alafu na tabia za kuweza kuchungulia inbox za watu. Una tabia za kuslide into other people's business.
Zile za hizi.
Unachungulia, unakula chabo.
Yani we ni cosman yani. Yani unapenda kukozi sana yani.
Sasa imagine uko kwenye mkutano au pale kwenye gari umeketi siti ya nyuma. Kisha unachungulia, kumbe huyo bwana sasa ametoka pale akaingia kwa kamera. Akatake picha ukiwa unachungulia. Na kweli ukaiona. Kwa fahamu zako ukaona ana post Facebook. Sema watu wengine wana tabia mbaya sana. Mtu uko inbox yako lakini amekukazia tu macho hapa. Utamwambia tafadhali delete that photo ama utamwambia wacha tuendelee na kupost. Na umjui.
Siwezi imagine. Huh?
Anyway, tuachane nayo.
Huh?
Jana nikapata nafasi kuweza kwenda pale church devotion mida ya jioni jioni.
Yes.
Katika mahubiri pale tukahubiriwa, lakini kuna tabia ambako nimeona pia watu wako nayo. Lakini sasa mimi niliyemuona nayo nilikula chabo mtu.
Na si wewe ni mchunguzi? Oh, kumbe wewe ndio ulipiga chabo.
Nimeenda na KASEE nikapiga chabo. Lakini chabo ni kutokana na yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea.
Alitukisha nini hapo kwa hiyo scene?
Mahubiri yameshika, mhubiri anahubiri kuhusiana kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu.
Alafu
Alikuwa anahubiri ile habari ya Samueli, kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
KASEE huko ameng'ang'ana na njugu kwa karatasi anarusha kwa mdomo. Nikamwangalia. Yaani analeta distraction. Is this an agent wa shetani ama nini? Mtu unang'ang'ana makaratasi, wanasema Mwenyezi Mungu, kuweza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu ni mpaka kuwe na utulivu.
Lazima utulie, concentrate.
Lakini yeye kata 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 kata.
Na uko serious?
Inakaa KASEE haezani na njaa.
Hata si hii yake si njaa. As in mdomo wake hauwezi kubaki bila kufanya kitu.
Ama anatumika kazi ya Mungu isifanyike.
Aki sijui.
Ndio hivyo sasa.
Cause KASEE alianza vizuri hadi akakuwa ameanza kwenda barabarani kupreach hapa na pale.
Simuelewi. Kwa magari kule.
Lakini mimi nadhani kwa sababu amejipatia break juu ya COVID, mdomo wake hauwezi kunyamaza. As in, hawezi kuketi hivi tu afunge mdomo anasikiza.
Mpaka but
So it was a way ya kumfanya atulie hapo church asitoke nje.
asitoke nje.
But again KASEE, were you really concentrating?
Lakini
Ulipata kitu?
alafu ni ile njugu inatoa harufu. Kila mtu anasikia. Hata mtu ambaye mwenye alikuwa amefunga.
Ngoja, ngoja. King'ori. Alikutamanisha?
Mimi alikuwa ananipa distraction.
By the way, umemuuliza swali zuri juu yeye mwenyewe pia anapenda njugu.
Umesikia amesema ilikuwa inatoa kaharufu. King'ori alikutamanisha?
Wacheni umbea. KASEE yani ameniweka katika ile level siwezi sahihi kutembea tembea naye.
Umekuwa kama Good Luck Gosbert ile ngoma yake niko na ubaya. Akisikia karufu kabia anakumbuka.
Anasema enzi hizo jamaa.
Jamani bana.
Nyinyi wachaneni na sisi, lakini KASEE, that's not a good thing you can do.
And it's pia sio vizuri kutamani kisichokuwa chako.
Hii ni tabia kwa kanisani jamani.
Iachike.
Uonange hata wale ambao wanaenda kanisani na watoto, makaratasi saa yote, kufungulia mtoto biscuit, kufungulia mtoto sijui switi.
Wasiweke kwa serviettes, wanakuja nazo church.
Tafadhali weka kwa kitu ambacho hakitatoa kelele.
Thank you.